Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo tunaenda kuangalia ndoto za wadudu hawa wakuu wanne ambao wana faida na hasara zao kwenye ulimwengu wa roho. Ukisoma maandiko matakatifu anasema kilichosazwa na tunutu kimeliwa na nzige. Kilichosazwa na palale kimeliwa na madumadu. Hii ina maana gani? Na nini inamaanisha? Lakini pia ukisoma maandiko matakatifu anakuambia tujifunze kuwa na hekima kama ya chungu ambao hawana mfalme lakini hujiwekea cha akiba ya chakula chao. Hii inatufundisha nini? Lakini pia viumbe tofauti tofauti hususan wadudu tofauti tofauti kama panzi wametumika kipindi cha Farao kumpiga Farao. Lakini pia panzi walitumika kwenye Biblia kuonekana kama wadudu waharibifu ambao walikuwa wanashambulia mazao na mambo mbalimbali na mafanikio mbalimbali ya wana wa Israeli. Sasa nataka leo tuelewe jinsi, je, tafsiri za hawa wadudu ina maana gani? Unapoota chungu, chungu inamaanisha kwenye in the positive way au kwenye upande chanya inamaanisha kufanya kazi kwa bidii. Kwanza chungu, kumbikumbi, senene na panzi. Kwenye upande positive wanamaanisha kujituma, kupambana, kuwa free. Ndio maana hao wadudu wanaruka. Kwa mfano kumbikumbi, senene na panzi wapo tayari kuruka, lakini pia wanatumika kama chakula. Wanaweza wawe pia ishara ya utajiri, ishara ya baraka za Mungu. Lakini kwa jinsi negative, ina maana ni wadudu waharibifu ambao wanaweza kutumiwa na shetani kushambulia mafanikio, kuharibu mazao, kuharibu uchumi, kuharibu mafanikio. Sasa lazima utegemee, je, ndoto ulioota uliwaona hao wadudu wanafanya nini? Ukimwona tu panza anaruka, ina maana hiyo inaweza iwe ni ishara nzuri kwamba Mungu anahitaji uwe uhuru, usiwe tayari kujifunga au kuishi kwenye mambo yaliyopita na kujihukumu kwa yaliyopita, bali uwe tayari kuwa free, kuwa huru, kuwa independent, kuwa mtu huru anayeweza kutoka sehemu moja kwenda nyingine na kupiga hatua kubwa zaidi. Wawe ni senene, wawe ni kumbikumbi. Lakini kwa njia negative, ina maana wadudu hawa pia wanaweza kuwa na athari kubwa. Wengine wanang'ata, wengine wanaharibu mazao, wengine wanaharibu vitu mbalimbali. Kwa hiyo wengine wanachimba ardhi, wengine wakiingia kama ni shambani wanakata kila kitu. Kwa mfano ukiangalia chungu, hata hawa wanyama wengine, I mean hawa wadudu wengine. Kwa hiyo unapoota wapo tu, hawafanyi kitu chochote au madhara yoyote kwenye maisha yako au kwa mtu yoyote, hizo zinakuwa ni ishara nzuri. Lakini unapoona wanafanya madhara, let's say wanakula, let's say wanaharibu shamba, let's say wamevamia sehemu, let's say kuna kitu kibaya wanafanya, basi jua hiyo ni ishara ya adui. Ina maana yupo kazini kuharibu maisha yako, kuharibu future yako, kuharibu hatima yako, kula. Ndio maana maandiko yanasema kilichosazwa na madumadu kimeliwa na tunutu, kilichosazwa na tunutu kimeliwa na madumadu, kilichosazwa na madumadu kimeliwa na panzi. Kwa hiyo unapoota ndoto hizi, chunguza vizuri zilikuwa za aina gani na mdudu yule alihusika kwenye jambo gani, ndipo utapata nini maana yake. Lakini maana zinakuwa negative, lakini pia zinaweza kuwa pia positive. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.